Itarahisisha usafirishaji mizigo kwenda DRC. Ukarabati wa bandari ya Tanga kwa shilingi bilioni 429 unaendelea na tayari meli, nimeona picha hivi karibuni, meli kubwa tayari zinatia nanga kwenye bandari ya Tanga na kushusha mizigo. Usafiri katika maziwa makuu, tumefanya ukarabati wa meli ya MV Umoja umekamilika. Meli zinazoendelea na ukarabati ni MV Sangara iko 98% na MV Liemba iko 15%. Maandalizi ya ukarabati wa meli ya MV Mwongozo yanaendelea. Meli mpya ya MV Mwanza inaendelea kukamilishwa. Kwa upande wa usafiri wa anga, ndugu wananchi, serikali imekarabati na kujenga viwanja vya ndege 12 katika kipindi hiki cha miaka 4. Abiria wameongezeka kutoka milioni 5.52 mwaka 2020 hadi milioni 7.27 mwaka jana 2024. Ndege za shirika letu la ndege zimeongezeka kutoka ndege 8 mwaka 2020 hadi ndege 14 mwaka huu 2025. Katika miaka 5 ijayo tumejipanga kuongeza nguvu sio tu kwenye miundombinu bali pia kwenye ubora wa huduma zinazotolewa. Tutahakikisha tunajenga jamii ambapo miradi inafanya kazi, miundombinu inafanya kazi, mifumo ya mawasiliano na udhibiti inafanya kazi, ili Watanzania nao waweze kufanya kazi zao kwa bidii na weledi. Kazi na utu. Kazi na utu. CCM oye! Ndugu zangu, asanteni sana. Ndugu zangu, tumefungua ukurasa mpya wa matumaini kwa taifa letu. Safari ya kutekeleza Dira 2050 imeanza. Azma ya serikali nitakayoiunda pindi nitakapopata ridhaa yenu ni kuendelea na mabadiliko yanayogusa maslahi na ustawi wa maisha ya wananchi moja kwa moja. Kwa kuwa tutapita kueleza yaliyopangwa kutekelezwa na ilani ya CCM katika kipindi cha miaka 5 ijayo kwa ujumla wake na kwa kila eneo nchini, niruhusuni sasa nitaje mambo machache ambayo nitayafanya ndani ya siku 100 za kipindi cha pili cha awamu ya 6. Katika kutekeleza sheria ya bima ya afya kwa wote, tutazindua rasmi mfumo wa taifa wa bima ya afya kwa wote kwa awamu ya majaribio, tukianza na wazee, watoto, mama wajawazito na watu wenye ulemavu. Gharama za matibabu kwa makundi haya zitabebwa na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Vile vile, serikali itaanza kugharamia kwa 100% matibabu na vipimo vya kibingwa kwa wananchi wasio na uwezo kwa magonjwa yasiyoambukizwa ikiwemo saratani, figo, moyo, sukari, mifupa na mishipa ya fahamu. Haya ndiyo magonjwa yenye gharama kubwa ambayo wananchi wasio na uwezo wamekuwa wakishindwa kumudu gharama zake. Ili kuimarisha huduma za afya, serikali itaajiri wahudumu wa afya wapya 5,000 ndani ya siku 100, 5,000 wakiwemo wauguzi na wakunga ili kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto. Jambo jingine, tutapiga marufuku, ndugu wananchi, tutapiga marufuku hospitali yoyote nchini kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa. Kuzuia. CCM oye! Haya, tutapiga marufuku kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa na ndugu zao, hata kama gharama za matibabu aliyopatiwa marehemu hazijalipwa. Tutakuja na mfumo mwingine. Tutakuja na mfumo wa kuhakikisha Jamaa wa marehemu wanalipa gharama, lakini sio kuzuia miili ya watu waliotangulia mbele za haki. Kwa upande wa sekta ya elimu, tutaandaa mkakati madhubuti wa kisayansi kuhakikisha kila mtoto wa darasa la 3 anaweza kusoma, kuhesabu na kuandika bila shida. Na katika kulitimiza hili, tutaajiri walimu 7,000 wa masomo ya hisabati na sayansi. Katika hatua nyingine tutazindua mpango wa pamoja kati ya waajiri, vyuo vya ufundi stadi, yani VETA na vyengine, na vyuo vikuu kwa lengo la kulinganisha mafunzo na mahitaji ya sekta za kipaumbele kama nishati, tehama, viwanda vya kuongeza thamani na maeneo kama hayo, na kuwafanya wanafunzi wa VETA wanapotoka madarasani waweze kuchukuliwa viwandani ili kufanya kazi zao za mazoezi. Lakini katika hatua nyingine tutatenga fedha kiasi cha bilioni 200 ili kuwezesha upatikanaji wa mitaji kwa wafanya biashara ndogo ndogo na za kati na kuwezesha uendeshaji wa kampuni changa, yani startups. Tutarasimisha sekta isiyo rasmi. Hii ni sekta ya kina mamalishe, maafisa usafirishaji, bodaboda na bajaji na wajasiriamali wadogo. Watarasimishwa ili waingie mfumo rasmi wa serikali na waweze kupata huduma zao na wenyewe waweze kushirikiana na serikali. Tutaanzisha programu maalumu ya ujenzi wa mitaa ya viwanda wilayani yenye kulenga kuzalisha ajira kwa Watanzania kupitia kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi, madini na misitu, pamoja na uzalishaji wa vifaa vya ujenzi. Tutaanza utekelezaji wa ujenzi wa gridi ya taifa ya maji kwa lengo la kuwa na vyanzo vya uhakika vya maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani, kilimo, mifugo na biashara. Gridi ya taifa ya maji itahusisha vyanzo vikubwa vya maji kutoka maziwa ya Victoria, ziwa Tanganyika, lakini pia ziwa Nyasa, pamoja na mito mikubwa nchini. Tutaendeleza jitihada za matumizi ya nishati safi ya kupikia, hatua ambayo itapunguza utegemezi wa kuni na mkaa na kuweza kuhifadhi mazingira. Vile vile tutaanzisha mifumo rafiki ya uwajibikaji ambapo mawaziri, wakuu wa mikoa na watendaji wengine wa serikali watatoa taarifa na kujibu maswali kutoka kwa wananchi kwa njia ya kidigitali na SMS za bure. Kutakuwa na mifumo hiyo, na hiki ndicho kipimo kitakuwa cha mawaziri. Ameulizwa, ameelezwa shida ngapi, amejibu ngapi, amechukulia hatua ngapi. Hichi ndicho kipimo chao. Vile vile tukiongozwa na falsafa ya R4, tutaendeleza mashauriano na wadau wa siasa, taasisi za kiraia na sekta binafsi kwa kuunda tume ya kuanzisha mazungumzo ya maridhiano na upatanishi na kuandaa mazingira ya kuanza kwa mchakato wa katiba mpya. Kwa ujumla, katika miaka 5 ijayo, tumejipanga kuongeza nguvu sio tu kwenye miundombinu bali pia kwenye ubora wa huduma zinazotolewa, kusimamia haki, amani na utulivu wa kisiasa ili tuweze kukuza uchumi na kuleta maendeleo na ustawi wa taifa letu. Tutahakikisha tunajenga jamii ambapo miradi inafanya kazi kama nilivyosema kule nyuma. Niwaombe ndugu wananchi, twende pamoja kwenye safari ya maendeleo inayomhusu kila Mtanzania. Wito wangu kwa wakulima na wafanyakazi walioko mstari wa mbele kujenga taifa linalojitegemea, lakini pia kwa vijana ambao ndio nguvu kazi yenye ari na ubunifu wanaojenga kesho iliyo bora, na kwa wanawake na makundi mbalimbali wenye matumaini ya kujenga taifa lenye ustawi na maendeleo jumuishi. Wote twende tujenge taifa letu. Twendeni pamoja tukachague Chama cha Mapinduzi ili haya niliyoyaeleza yaweze kufanyiwa kazi. CCM oye! CCM oye! Sasa nataka nione utayari wa wana CCM na wananchi kukichagua Chama cha Mapinduzi. Wale walio tayari, mikono juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu. Nyuma kule, bendera juu, bendera juu, bendera juu. CCM oye! Asanteni sana. Ndugu wananchi, leo tunaanza rasmi kampeni. Mimi na mgombea mwenza tutazunguka kila pahala ndani ya nchi yetu kuwaeleza wananchi yale tunayokusudia kuyafanya. Niwatake wagombea na viongozi wote wa CCM, twendeni kwa wananchi, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba, tukaeleze kazi iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi na yale ambayo CCM imepanga kuyafanya miaka 5 ijayo, ili wananchi watupe ridhaa ya kwenda kuyatekeleza. Wananchi ni waombe tujitokeze kwa wingi kusikiliza sera na mipango ya Chama cha Mapinduzi ili mfanye maamuzi sahihi ya kuchagua wagombea wa nafasi za uraisi, wabunge na madiwani. Safari yetu inaendelea na nguvu yetu iko katika umoja wetu, amani yetu na mshikamano wetu chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Oktoba, Oktoba, tunatiki kwa chama gani?